Guys, this is our very first episode of TUJAV. Kama una to join, make sure ume like, share na umefanya nini?
Subscribe.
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 Today we want to share our journey since inception. Tangent Media Africa pamoja na Franklin and Martin Music Studios has been in existence for a while. We just thought we need to look back in nostalgia, recounting memories from contracting people to do some work for us. Mpaka sahii mazee tuko na Gimbal man mwenyewe hapa.
Huyo hata hahitaji gimbal. Yeye ni gimbal.
Yeye mwenyewe ni gimbal. Yeah. Unasemaje Muhia? How's the journey been for you?
The journey imekuwa na experience kibao, inspiration, imekuwa na ups and downs, imekuwa ni journey iko na kila kitu ba.
Yeah. Ups and downs. Okay. Kila kitu ni nini sasa?
Kila kitu ni kila kitu, uzuri, ubaya, kila kitu.
Aha. Okay. Okay. We're coming back to the naivety mali tumetoka. Dero, what do you think is in store for guys who are going to watch this episode?
Unajua kwanza hata hatujajiintroduce.
Yeah, you're right, you're right. I think we need to start from you. Yeah.
Karibu niseme ladies first.
Sema tu, sema tu juu sasa.
Sema nianze
Yeah, I think we need to introduce ourselves, eh? We can start from you.
I'm Derek Gekonge Tom, ama unaweza niita Akin.
Yeah. Yeah.
Cinematographer, graphics designer, photographer, both Tangent na Franklin and Martin Music Studio.
Yeah.
Yeah.
Piga picha extraordinaire.
Ni God.
Mchezaji wa kulipwa. Tujauliza ni nani? Acha kujitetea. Ndio baya photographers bana. You don't want to heap lots of praise on yourselves, but kazi yenu inaongea hapa nje.
Nashukuru, nashukuru.
Yeah, man. Yeah, man. On to my left, of course.
sasa, useme, sema ndo niseme.
Huyu jamaa anataka nitango aje drum rolls
Bana, kuna watu ukiintroduce bana.
Ataka drum rolls. Sawa, sawa, sawa. Kijana mwenyewe naheshimika kati ya all the ladies wanamfahamu kama Slim Soul. Ni kijana wa kulipwa, mchezaji wa kulipwa. Matata sana.
Kweli.
Yes bro, take it away.
Ya David Muhia Wanjiku, ama ukipenda Mr. Wanjiku. Pale media unaniona Slim Soul Muhia, ya cinematographer, photographer, editor, creative director, mengi mengi mengi.
Yeah. Yes. Yeah. Mazee.
na msee wa lights.
End of Msalites.
Mzee wa lights.
By the way, speaking of Msalites, nimekumbuka there's a photo I saw of you at Nakuru Boys. Sijui kama unaweza kumbuka hiyo picha.
Naikumbuka. Naikumbuka.
Which year was that?
Ilikuwa mwaka gani?
Was it 2017 ama 18?
No, it was in 2019.
Or 2019?
Nakumbuka hiyo time.
Oh.
Nilikuanga mtu wa mkono. Nikionekana karibu na kamera, toka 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 toka.
Guys, before we delve kwa hii story, I think we need to acknowledge Spring Montagne. Ikiwa unataka maji tulivu, ambayo ni safi, ambayo unaweza kunywa bila kuaibika mbele ya watu, chupa inakaa sura nzuri. Tuangalie wapi?
Spring.
Spring Montana.
Spring Montagne.
Springo.
Maji safi. Hii tumelipia. Hii tumelipia. So bro, unasema ulikuwa ukionekana karibu na kamera inakuwa ni shida.
Nilikuwa naambia hii unaweza shika pate umedelete vitu. Sasa wewe cheza karibu na speaker na nitango aje?
Audio.
Yeah, audio. But pole pole tu.
Yeah.
Pole pole tu mpaka siku hizi niko nyuma ya kamera.
Yeah.
Na mahali naelekea sasa sitakuwa kwa kamera. Nitakuwa naambia watu fanya hivi. Lights, camera, action.
Action. Mazi. But then there's a lot to speak about. To be honest, we actually began as F&M, serving clients, mostly Adventist choirs, gospel musicians. And along the way, of course, there are noteworthy people to mention. Kuna kina Simama Records, pale Nairobi Donholm, Very humble guy, Bwana Kewil pale. Of course, we have Bwana Gideon Kasozi, a very known music composer, pianist, producer in East Africa. We also have, of course, the notable ones, kina Joe Msanii, kina Nani. Along the way, they had shaped our ideologies in terms of music. And we never know we could get to where we are right now.
True.
Safari ni ndefu lakini.
Mahali tumetoka ni mbali. Tuko mbali na tunaelekea mbali.
Tunaelekea mbali. I remember very first choir to record audio. Ilikuwa audio ilikuwa Nipe Habari. Which choir is that?
Lang'ata.
Lang'ata Youth Choir. Shout out to kina Matthew. Nasikia siku hizi anaitwa Matthew.
Naitwa Matthew.
Yeah. Yeye mwenyewe anajiita hivyo.
Okay.
Yeah, so shout out to them. It was a very laborious experience. Mazee tuko tunajua buttons zinafinywa wapi bana.
Wacha tu, wacha tu.
Bana, we had hired equipment. Kufika set, okay, si set per se, but kufika studio, we didn't know how to go about it. But who was, Mungu ni nani? Karibu niseme eti who is God? Sasa, I remember that time to kwa ishafika pale studioni, which was a mobile studio pale nyumbani. Then we didn't know what to do. Tumesema mazee, we can't, we've been training choirs here and there. Tunamaliza kutrain choirs, tunachukua pesa, tunapelekea producer, anatoa vitu vyake. So we felt we needed to own the production. So that's how it began. Your first production mazee ilikuwa stress. To be honest, but it was a learning curve.
Si ungekimbia kwa choo upige simu.
Say, hiyo time nilikuwa na sweat hapo bwana. Frank ana fight some fires hapo, anawambia mazee kuna setting fulani haijakubali. As they would have it, wakakubali tuende studio, because now we realized we couldn't record within the premise. It was a sema nini, place watu wanaishi, so you can't record. So we went to K Will's studio, and he was very gracious kutuonyesha, hey, teke teke within 5 minutes. Ukitaka ku connect ma mic unaweka hapa, unaweka hapa, ni nini, ukitaka ku make sure umerecord kwa software na inaingia vizuri, unaweza, yeah, the do's and don'ts hapa na pale. That was then, that was the audio part. Then I think for video first,
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
ilikuwa lini? When was that? 2016. 2016, if I'm not wrong. Matthew utanikumbusha. It was a tough time for us. Watu wako wanatujua back then. Even the name itself bana, people used to hear very big studios. Eh? Unasikia Msanii, Simama Records, ingine sijui ni gani.
Simama
But hii yetu mazee tukasema tuna jina, tukasema acha tuchukue majina zetu. That's how it began bana. Yeah, that's how it began. Yeah, fast forward, kakam kwanza kufanya videos, which was around 20, our first assignment was 20. Okay, our first assignment sisi kufanya individually.
kwenye sisi kufanya.
Yes, sisi.
Was it in 2019 ama 2018?
Nakuru Boys ama ilikuwa gani? Nakuru Girls.
Hapana.
Ilikuwa Naivasha Central
Oh, Youth Choir.
Yeah, maharusi.
maharusi.
Ai, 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 jamani. Baba, take it away. Wewe una memory sharp zaidi.
Kumbuka hiyo siku tumehire equipment kwa slider pale, cameras tulikuwa nazo.
Yeah. Actually had one camera.
Yeah, tulikuwa na kamera moja, lenses mbili.
Tulikuwa tumehire kutoka kwa yeah.
Huyo mtu.
Huyo mtu.
Tulikuwa tumechukua equipment Nairobi, tumekuja tujui vile zinatumika. Jioni tulikuwa rehearsals kidogo kidogo hapa na pale, kujitrain vile
Mazee slider itasonga nini?
slide itasonga. At that time tulikuwa na 85 mm.
Yeah.
Sikujua hiyo lens ni very any small movement ilikuwa ina detect.
Movement. Mazee.
Nakumbuka siku ya shoot nilikimbiza hiyo kamera kwa slide hivi. Nilikuwa naikimbiza hivi kwa slider ndo nione Ndo ni feel the movement ya. The rest is history. Nasikianga tu, oh, clips zako ni kama hazikutumika.
No, but tulitumia. Me, I remember part ya Joshu. Remember Joshu?
Yeah, Joshu.
Part fulani tulikuwa tumesimama nyuma ya I mean mbele ya carriage ya farasi. I remember that shoot vizuri.
Oh.
Nakumbuka some hotel in Gilgil ama.
Yeah, Gilgil.
I remember shot yake ilikuwa tight. So sio kila kitu ilipotea buda.
Lakini sahi ni hata kamera na slider niwaonyeshe.
Tunakufahamu, tunakufahamu. Tunakufahamu. Tunasikia duru za kuaminika zinasema umekuwa pale Tanzania pia.
Tulifika Tanzania kidogo. Tulikuwa tumeenda kufanya kazi na these guys, Ulid.
Actually, before you lead Buddha, you're forgetting tulipitia hii border ya Migori.
Sirare, the Sirare one.
Yeah. You remember the church? Ilikuwa inaitwa kanisa ya kina Nikolao.
Bariadi.
Bariadi.
No.
Yeah.
Ilikuwa Bariadi, kanisa iko inaitwa Bariadi.
Oh, yeah, the church was not Bariadi.
Kanisa ilikuwa inaitwa Salunda.
Yes. Very wonderful guys. Yeah.
Pale tulikuwa na very wonderful experience.
Ah, wacha tu. Wacha tu. Yeah, it was a nice experience. I remember I think that's the point to embrace shooting two songs per day, if you can remember.
Yes. Yeah, kweli.
Because mazee jua ilikuwa inatuchapa ile hakuna.
Hey.
Yeah.
Alafu sahii hauna reflector, hauna lights.
Yeah. Yeah.
So shooting during the day ilikuwa so hectic for us.
Yeah.
Alafu pia unajua mtu akichapa anajua anachoka. Do you remember tukishoot our very first album na Naivasha Central SDA Youth?
Yeah. Hey. Ile tulishoot sijui
2 albums in 2 days.
Ngori.
hiyo ilikuwa marathon. Bro, ulikuwa
Mimi sikuwa.
Hiyo alisikia.
ukiimba. Huyu hakuwa ameokoka.
Nilienda nyasi mbaya.
Ilifika hiyo siku akaingia.
Nilienda nyasi mbaya.
Form ilitokea.
Si form by the way.
Eh.
Hapana.
Sawa.
Yeah, hapo ndo tuliembrace hiyo shooting 2 videos a day, which is working for us.
Yeah. Yeah, I think it is.
Sababu of late huwezi compare our production during that time na sahi.
Yeah. Yeah.
Imekuwa na improvements.
So, should I ask you something? Does gear matter?
Ni dere. But of course gear matters. Huwezi
Because actually it's the same camera. CDGH5. From Maharusi to, let's say, our latest production,
Latest production naweza sema ni Timazi.
Abundant Life.
Yeah, Abundant Life.
So, what was the difference? As in, what is the difference for you? Do you feel like kumekuwa na command of the machine ama knowledge tu ime abound?
Nasema the more unatumia kitu, the more unaelewa vile it works around.
Yeah.
That was back in 2019. Honestly speaking, that was a new camera to me.
Yeah. To me too.
Kamera yenye, okay, mimi nilikuwanga mshamba. Acha niseme nilikuwa mshamba.
Ni kweli.
Nilisikia kamera, tulikuwa tunatumia prime lenses that time, si ndio?
Ni kweli.
Mohe aliniambia kuna kamera fulani hapa imekuja kali, lakini sasa shida hizi lens hazizoom.
Maze.
Nikasema hii ni kamera gani?
Maze.
Alafu what used to fascinate me sana ilikuwa a very blurry background.
Yeah. Is it Boca? Bokeh?
Yeah, bokeh,
Yeah, whatever.
tomato, tomato. Nasema tumelearn a lot. That time hatukuwa tunajua shooting at a lower, how is it called?
Yeah. Lower what?
T-stop, f-stop.
Oh yeah, F stop, T stop. Yeah.
Inasaidia the sharpness of the image.
Oh yeah.
Some things tumekuja kulearn along the way. Kushoot si kuweka tu kamera na kufinya record. There's a lot that usually happens.
True.
Yeah.
Yeah, bro. Your first camera kutumia, bro, ilikuwa gani?
Maishani mwangu.
Si ndio?
Kamera yangu ya kwanza kutumia. Sikumbuki venye ilikuwa inaitwa.
Achana na za simu.
Sio za simu. Nilikuwa class 8.
Yes. Ulikuwa ushaanza kuwika hizo siku?
Unaona birthday yangu? Nilikuwa class 8. Mimi ndo nilifanya videography ya birthday yangu.
Ya birthday yako? Buda, daktari ajidungi bana.
Huyu alijidunga. Huyu alijidunga.
Kinyozi hajinyoi.
Kwa sasa ni zile kamera za kenye ka lens kanatokeanga hapa kana.
Hizo ma cyber shots, sijui ma power shot.
Hizo masoni
Uto tu vitu uto. Ako.
Okay. Okay. Mko, basi maisha ilikuwa imekubali your time.
hiyo ilikuwa sawa.
Juu hizo kamera sio wengi walikuwa nazo.
Si wengi.
Wenye nakumbuka nao walikuwa na majeneza. Wanaweka mgongoni na haziwezi piga picha. Ukipiga picha mazee ni kaa imepixelate sijui kaa nini. Kaa painting.
Lakini technology imetusaidia sana.
Ime evolve sana sana sana. Me I remember back in campus there used to be this photographer hapo Iga. Alikuwa anaitwa Bebo. Is he still there, by the way?
Nasikianga na kuanga.
Umesikia story zake? I think nikimwangalia na niangalia pia craft mali imetoka and I appreciate a lot. Because but then sometimes gear helps.
Gear matters.
It matters a lot. Yeah. Ukiangalia if you were to shoot music videos back then, alafu let's say uzi upload at YouTube, it means that zingekuwa tu 720 zote. Like it means quality pia
Quality,
haingekuwa applicable to these times. So I think even going forward, by the way, we need to future-proof ourselves in terms of probably even shooting in higher nini, yeah, frame rates pamoja na quality pia, let's say 4K, 6K.
frame rates.
What do you think, by the way, Muhia? Ama to maintain 1080 pale?
Hapana, hapana, hapana. Kimaintain hapo bana, technology ndio inasonga. Utakuwa umeoga.
Meoga. Yeah, are there people who you think were very instrumental while we were trying to learn our skills here and there along the way? Mtu alikuinspire your time mazee. Alikukopesha ka SD card. Hawa wasee wako bana.
Nakumbuka my first camera kutumia ilikuwa ya jamaa inaitwa Chei. It was a Canon. That was my first camera kutumia.
Okay.
So shifting from Canon to GH5, hapo ndo nilikuwa na changamoto kidogo. But naweza sema mwenye aliniintroduce kwa sema this craft ilikuwa Chei.
Yeah.
Alafu sasa nikakuja nikapatana na mtu anaitwa Kofele Matini.
Ai, buda. Oh, okay. Okay, I get you. Nimekupata.
Yeah, Kofele ile ya Chei ilikuwa tu kujibamba nini nini.
Yeah.
Naomba kamera yako niende nipige mapicha.
Yeah.
Sometimes angeiba picha zangu.
Okay.
Lakini nasema Chei pia wakati tulienda Arusha,
Yeah.
we met this guy called Light Palmer.
Yeah. You guys are good friends, man.
Hey, that guy inspired me.
Yeah. Yeah.
I think tulikuwa na Mohea, tukienda na kiburi fulani. Sisi ni wale wasee.
Mse, mlichapa gym.
Tunajua kupiga picha, video, sisi ni wale wasee. Tukawa tukam approach. Tumwambia tungependa kuona kazi yako. Na hapo ndo discussion iliishia.
Hapo ndio mlinawa
Hapo ndo tuli humble.
After kuwa na kazi.
kipilato.
Hata kumpatia page ya IG ilikuwa ngumu.
Anza excuses nini, simu nini. But I like how industry inakushape pia.
Kweli.
Unakutana na wase wameiva and wamechill tu. Wanasukuma kazi yao and they're willing to share their craft with you. I think those are the people who need to acknowledge by the kwa hii episode. Mimi for a fact, I want to appreciate K-Will. That guy stood with us when we had nothing. Yani, okay, in terms of audio, let me say, maze tulikuwa, we were trying to find our way.
There's a time I used to ask him, mazee, naona kwaya zimekam. Sema he's recording here kwa booth. Hii side ingine ya booth, yani of course na kwaya inamwangalia side ingine ya booth. Kuna wasee wamedoze hapo chini kwa booth. Wanachila wasee wamaliziwe. Kuna wengine wamekaa hapa mazee wamixiwe, wako na launch hiyo saa tu. Kuna wengine wamelala studio B huko. Kuna wengine wanagonga kwa mlango wafunguliwe. Mpaka I told him, mazee Kewil, bro, si unigawe kwaya bana.
Nipe kazi.
Nipe kazi, naomba kazi. Akaniambia, bro, itakuja. Itakuja.
Yako itakuja baba.
Mpaka nikashindwa msee. Mbona hivi? But I realized something. You know, when you build, when you work on your skill and your craft, you already establish your own community around yourself. People know you for what you do.
Kweli.
Yeah. Now the moment unarefer msee huko, hata kama anafanya better than what you do, it's not the same experience. People are there for the experience. And also, secondly, for the product. Me, that's what I feel. Sijui unaonaje.
Ni kama tu kinyozi.
Yeah.
Kila mtu ako na kinyozi yake.
Isipokuwa huyu. Unamwonanga third floor hapa sana.
Hakuna.
Kidogo sijui tower 1.
Jemo ndio wangu.
Jemo hapa chini.
Jemo ndio wa hii kichwa yangu.
Sawa.
Lakini people will always choose you for what you do.
Yeah.
So wengine unaweza pata clients wengine wanasumbua. Anakuja anakuambia sasa wewe ndio tunataka, lakini tunataka kazi kama ya mse fulani.
Ya mse fulani.
So you wonder
By the such assignments, by the okay, sijui kama tuna digress, lakini I've come to realize such assignments, you'd rather do a background check.
is how
Otherwise, such clients wanaweza kosa kuridhika. Yes. Because they come looking for work done by Derek. Anataka picha yenye imepigwa na Derek. Lakini wewe unajua as a photographer, let's say you're working on a concept ya, let's say the other time ulikuwa unafanya ka mental health shoot na Hilda. Hilda comes, anataka the same costume, the same equipment, na mna shoot na yeye mental health photos, lakini sasa na Mohia. Mohia naye ni msee anapenda labda ma close up, anapenda ma macro, unaona?
Yani mse wa portraits.
Mtaenda hamuelewani. Si ati the product is not good, but yeah, what you offer is slightly different.
What you offer.
I digress. Let me come back. Nashukuru sana Kewil. Msa alitushikilia wakati we were trying to find our way. Secondly, there's also kina Bwana, there's kina Peter, there's this guy called Pia Mato, lots of people. But where we came to establish our craft was actually at Naivasha Central. Kweli ama uongo?
Kweli kabisa.
Kweli ama uongo?
Kweli.
That time, I think pia we had like age mates around us. And they were willing to trust us with the skill. Unajua sometimes ni ngumu msee kuambia sawa, we tuchape video, seti tuone vile itakaa. Tuchape video, tuchape tukisonga.
Tuchape.
Mazee, our first video was ilikuwa pale. Nakumbuka tukiedit na screen yenye hata si 1080 buda.
Hey, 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 hey. Nakwambia
Ukiedit hiyo kitu ni Hollywood quality. Wakati tuna edit pamoja.
kishatoa.
Ukishatoa unapeleka sasa kwa client. Unafika na icheki. Unacheki mazee sura za watu ni red.
Sa hiyo una load hivi clip ya drone. Mlala hapo.
Kumbuka ilikuwa mzito bana.
Hey, ilikuwa mzito. Ilikuwa mzito.
Drone hizi process. I mean, comp hizi process.
Compare hizi process footage ya drone. Lakini pole pole tu.
Yeah.
Na vile Mungu ametusaidia.
Yeah. Mazee, tuandike hapo chini kwa comments, ulianza na kamera gani, ulianza na laptop gani ama computer gani kuedit, so that we see if you're working on the same journey ama wewe mazee uliangukia tu uzito.
Unaangukia kikomodo hapo kama umeshika MacBook.
Mazee. Bana.
Unajua kuna kuanga na hao watu. Maisha inakuanga imewakubali.
Lakini pia nimegundua kuna watu wanaingianga set na uzito, lakini pia performance mazee pale ni Anaingia ki The Rock.
Dere. Dere.
Lakini performance mazee. So ukikuwa pale na ka M50 yako pale na umeitwa gig na kuna jamaa hapa kona Mohe ameingia pale na ka Komodo. Cheza tu kiwewe. Cheza tu kiwewe, dini ziongee. Job ndo zibonge. Lakini example bazee ni unfair.
Hey, hiyo ni hey.
Yeah, so after Naivasha Central, which gig do you feel like ulianza kuchapa ukafeel nimeanza kuhone my skills? Muya.
Kuna group inaitwa Crotels.
Ah, wacha tu.
Kuna song wamechapa inaitwa Huzuni. Actually hiyo ndio favorite song yangu video kwa video work.
Yeah.
Hiyo ndio cause iko na creativity, cinematic shots. Kuna storyline fulani hivi, idea hivi. Yeah. Na theme iko juu.
Acha nikukumbushe. Kuna kitu umesahau. Hiyo ndio video peke yake umeshoot na ND filter.
By the way,
Come to think of it, ndio? Na ulichapa na kamera moja, eh?
Yeah, ilikuwa kamera moja. GH5.
Baba lao. Hiyo kamera by then ni mzee. As of now.
as of now ilikuwa kamera ya 2017 ama 2018?
Yeah, 2017.
2017.
Yeah. But to be honest, enyewe Huzuni outdid yourself mzee.
Au Huzuni naye ulipiga.
Yeah.
Iko juu.
Mzee alikuwa amefura kichwa hiyo time.
Sikupiga, tulipiga. Kwani ilikuwa peke yangu?
I think
Mimi nilikuwa msee wa lights.
ilikuwa outdoor bana. Alikuwa najua. But mzee alikuwa na dunia, alikuwa kwa tripod, mashots za tripod mapanning, eh?
Tripod, yeah.
Yeah. But then that song is to be honest, in terms of creativity back then, ukiconsider mali tulikuwa creatively, we outdid ourselves. Kwanza nakumbuka Mohe akisema mazee nitapan nikifuata wasee kwa matombstone.
Ah, kila mtu aekele maua.
Wa!
Nikifika kwako naekelea maua, nikifika kwako naekelea maua.
Nakumbuka nikachapa take ya kutembea, tulichapa sijui takes ngapi? Takes kadhaa. Mpaka Mohe anasema mazee, amnipati, amnipati. Hiyo space nafaa kuwa even, space nafaa kuwa even. Msikaribiane, mimi nashindwa jamaa anataka kuachieve nini. But I think it was in you. You had kuna kitu ulikuwa umeforesee, as in kuna kitu in your mind ulikuwa unataka kuachieve.
Nilikuwa nataka kutoa nje.
Yeah.
Yeah.
Kushaifika point yenye mazee kuna client mazee kuna kitu unataka kuachieve lakini yeye anaona hiyo iko down.
Yeah.
Yeah.
Juu maybe haelewi. Unajua hajakuwa kwa the other side of the table. Kama producer ama kama cinematographer. Yeye hajui hivyo.
Yeah.
But tunachapa tu kazi.
By the way, sio poa kutaja huyo client juu next time anza kosa kurudi. Asema nilisikia kwa podcast ukinitaja.
Hata hatujaipatana kama hao.
Niliwasikia.
Hatujaipatana na kama hao bana.
Atasema wewe saa kula hiyo podcast.
Wetu wana cooperate by the way.
Wako fiti.
Wako fiti.
Huzuni was really nice. Yo kala nini mazee nikaribia pale na nguo ya white.
Hiyo inakuanga ya walimu. Hiyo ni ya walimu.
Hapana, walimu mazee, walimu mwache tabia mbaya. Eti kuna uniform special ya walimu, hapana. Tuache, mbinguni tutaingia wote. Hakuna kuingia na mlango ndogo na bigi. But okay, fast forward tukamaliza Huzuni. Grading pale ulichekije? How was the grading for you, Mwedero?
According to venye uliandika hiyo wimbo, huo wimbo ama ni wimbo huo, hiyo wimbo,
Okay. Wow. Sema that song.
that song,
Yeah.
the way tulishoot hiyo wimbo, the way it was edited, ilikuwa inaleta hiyo mood.
Yeah.
It was, for me, it was the perfect grade for that particular song, kwa sababu ni wimbo ya huzuni, kila kitu imetulia, grade imetulia.
Ah, okay. Yeah. Yeah.
Ilikuwa ina communicate something.
Yeah.
Hata ukiangalia we mwenyewe utajua hapa kuna there's something this person was trying to communicate.
Yeah.
Yeah.
I also like the choice of the location. I think we had been to my former school, Utumishi. Na all along tukitokanga chuo ama tukienda chuo ilikuwanga na check hiyo place nasema, ish. Kuna places Kenya kama hapa mazee kumegurumiwa, yani kumeleveliwa, kumegrumiwa tu in general. Iko fiti for such a cinematic shoot. And nikasema siku moja mazee tukifanikiwa kupata group wazimu, okay, sio wazimu wazimu, kwa akili, but group fiti. Yeah. Unajua hizo group ziko, hizo wazimu ziko.
Ziko.
Yeah. So yeah, but the location also plays a very critical role.
Also time of day, weather.
Yeah.
I think hiyo siku weather ilikuwa fair sana kwetu.
Yeah, true. Have there been people along the way wenye wameku discourage? Unajua safari pia saa zingine not things, no, okay, most of the time things don't go your way.
Kweli.
Yeah, sometimes pia clients una chase nini nini na wote wenye una chase si wote una get. So have there been people along the way who've discouraged you, and how have you been able to remain afloat as a creative? Yeah.
First of all, I'd prefer a client mwenye anani critique kuliko mwenye ananichocha iko fiti, iko sawa, iko juu. Sababu you won't grow.
Yeah.
Ukiambiwa iko sawa, you won't grow.
Yeah.
But mtu akuja akwambie, hii nini umefanya sasa?
Yeah.
Hii lighting mbona iko hivi?
Yeah.
Hii nini mbona iko hivi? So unajua hapa ndo nimekosea. This is where I need to
Step up.
step up. Nimepata na wasee kama hao, si mara moja, si mara mbili. Na nawashukuru sana. They've helped me improve on my craft.
Okay.
Kumbuka kuna wakati, sitasema ni nani, nitachoma. Tumesema hakuna commercial majina.
Yeah.
Tumeedit video usiku mzima. Yani the whole day tumekuwa shooting, jioni tunakuja tunachapa editing. Alafu asubuhi nampelekea, uliza hizi ni nini?
Are you normal? Are you normal? What are you saying?
Are you normal? Hey, sa hiyo umeipatia your all.
Yeah.
But along the way nilikuja kunotice critics, they help in molding you.
Yeah.
Inakufanya unajua this is where I've gone wrong, this is where I need to improve.
Yeah.
Na pole pole tu you continue growing.
Okay.
Yeah.
Muhia.
Personally si maringo, si kiburi, si majivuno, but nimepatana na vitu kama hizo na watu kama hao.
Sio majivuno.
Lakini sijaiweka kwa roho.
Kwa lungs.
Sijai hata ikubali niingie.
Iliingia peke yake.
Most of the time si mimi mu ignore.
Oh, okay.
'Cause sitakangi kuskip chenye nimeweka kwa mind, nikitaka kuitoa venye nataka kuitoa, sitakangi mtu akichokora hiyo.
Yeah.
Nataka nitoe chenye nilifikiria ama chenye niliimagine.
Yeah.
Yeah, so mostly nikipatana na vitu kama hizo mi ignore.
Okay.
Yeah.
Does it get to you ama una feel tu labda umse haoni mtazamo wangu?
Exactly.
Oh, okay.
Aone chenye mi nataka ama chenye naona.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Like there's an assignment we did juzi wase. Sitasema it was a music video. Setting ilikuwa usiku ni nini? Unajua tu kuchapa ma 3 point lighting pale. Jaribu kuchapa ka key light. Tumechapa, tumeelezea wase script itakuwa hivi, tutachapa night, hata wao ndo akachagua location nini nini. Tukamaliza, tukiingia post production tumechapa fiti, tumesema wase tumekill it.
Hatujawahi chapa kama hii.
Mazee. Tumesema hii we have killed it.
Hollywood.
Tukaita client akuja cheki wa first comment, second comment, third comment ikakuwa unaweza change ikuwe mchana. Buda, unajua wase?
Hawa sasa wajua.
Okay.
Hawa sasa wajua.
But get your story.
Wow.
Iko sawa lakini ukisikianga lakini
Yes. Hizo vitu zingine sahau. The preceding comments sahau.
hizo sahau.
Yeah. So yeah, I think watu kama wanakuanga. And pia we shouldn't, I think we shouldn't, we are learning, eh?
You're right, true.
Hata hao pia wana learn.
That's why they can't do it themselves. They pay us to do that work. I think it's also in our position to tell them, ni aje, tukisema ni night shoot, inamaanisha
Hii ndio tunamaanisha.
ni giza. Giza itakuwa. Okay. Any corporate clients tumefanya so far?
Kadhaa.
Yeah.
Kuna ULID.
Of course.
Is it ULID ama is it MSTCDC?
MSTC. Are they one and the same thing?
Okay, MSTCDC is the mother to ULID.
ULEAD Summit.
Yeah.
Yeah. Is it Summit sasa ama ULEAD Africa right now?
ULID Africa. Sasa ni ULID Africa.
Yeah, there's a ULEAD Summit. Kakua?
It was ULID Summit, ULID Summit, alafu
Oh yeah, signing ULEAD.
ULID Africa.
Oh yeah.
Yeah.
Umeenjoy hizo magig corporate?
Tamu.
Ay.
Tamu.
My first gig corporate nirudi kama nimenona.
Kama umeunga.
Buda mliunga literally kila mahali.
Mbele na nyuma.
Ai.
Sio masikio, sio mapua. Buda mazee mko mnaingia Naivasha Central hivi bana.
Toka tu hivi.
Yeah, you guys had a time of your lives.
Hey, tulienjoy.
Yeah. But I think those are people who wamezoea kufanyiwa kazi quality. So they also pay what you do.
They pay you for what you do.
Yeah. I think we need an episode for kuongea juu ya payment.
Muhimu.
Vile inafaa kuenda na kazi.
Kweli, kweli, kweli kabisa.
Unaonaje? Ama so far industry, sorry, so far mko sawa?
Siwezi sema niko sawa. Siwezi sema niko sawa.
Okay. Guys, we have like less than 5 minutes to wrap up this session. Of course, we've done music videos for gospel groups.
Gospel groups.
Tumefanya corporate work, seminars, conferences, live streams pia tumefanya.
Mingi sana.
Yeah. And now, along the way, we decided to begin Tangent Media Africa. Actually, this is where we are right now.
Is it 1 year old ama?
By the way, you're right. It's now a year old and some months, by the way. Tumekuwa na mixed fortunes here and there. But how's the journey been for you? Umeenjoy kuanzia location choice, kuanzia equipment, clients, services that we provide. Experience yako imekuwaje, bro?
That is now Tangent.
Yeah, Tangent, yeah. Nini inaendelea?
Sina maoni. Lakini working with Tangent, it has opened a lot of doors. Mostly Tangent being the corporate label for Franklin and Martin Music. F&M ilikuwa inajulikana sana for producing gospel products, gospel productions.
Yeah. Content, yeah. Yeah, that's true.
Yeah, lakini sasa now with Tangent, it's purely, let me say, corporate work. Pale Tangent ndo nimejua kutumia green screen. I can say with Tangent pia imenisaidia ku improve on my skill.
Yeah.
Sikuwa najua kupiga picha. Okay, nilikuwa najua kupiga picha lakini kuna some equipments ungenipatia maybe flash, how is it called?
Yeah.
Hii flash ya kuwekelea juu ya kamera.
Yeah. Speedlight.
Speed light.
Yeah.
Singetumia.
Yeah.
But the exposure yenye Tangent Media imenipatia, it has been of so much help to me.
Yeah.
Na we are still learning.
Yeah, we're still learning. Yeah.
We're still learning.
Yeah.
Pole pole tu as we improve our craft.
Yeah.
Tunaenda mbali.
Yeah, true. Yeah, bro. Nakumbuka tukiongea juu ya waze kuwa na ofisi yetu somewhere, offering green screen services, ma voiceover, podcasts. Was it a pipe dream ama we ulijua tu mazee itakuwa tu itakam?
Mimi Nilikuwa natamani hiyo kitu sana. Nilikuwa natamani juu tulikuwa hapo kitambo kidogo tulikuwa mobile.
Yeah.
Inaitwanga briefcase.
Kila siku kutembea tembea.
Whether you were like a briefcase company, si uongo. Yeah.
So mi nasema niko proud.
Yeah.
Yeah, I'm happy.
Yeah.
Imekuwa ni kitu naweza, si fiti kuboast, lakini naweza boast kidogo kuhusu.
Lakini kweli tumetoka mbali. There was a time tuko tu na kamera peke yake.
Moja.
No tripod, no
SD card ngapi?
SD card, no tripod, no nothing.
No client.
Kamera peke, no clients. Ni ile msee akiwa na wedo unakimbia pia na kamera yako unaibiaibia, unafukuzwa, toka hapa.
Piga vitu off focus.
Nime experience hiyo kitu.
By the way, Officer nakumbuka.
Nime experience hiyo kitu.
Hebu tushow nione kama ndio hiyo ama
Na nilikuwa at a distance, hata sikuwa karibu, mbali.
ulikuwa mbali. By the way, that was unfair, man.
Haikuwa fiti. Hawakufanya fiti.
Unaambiwanga kuna watu wameitwa wafanye hii kazi. So wewe songa kando kidogo.
Acha nikwambie, afadhali hiyo ya kuambiwa kuliko ile ya kwenda kutapiwa.
Yeah. Yeah.
Hivyo tu, hata hakuambii kitu.
Chujika. Yeah.
Wewe jiambie hufai kuwa hapa.
But mi napenda such experiences. Usipojiweka roho juu buda, you'll never know how things are on the other side. Yeah. I remember kuna wase wengi, hata kuna mabeshte wengine wametunyima job. Juu probably anaona, huyu msee tu ni kamera tu ako nayo kwa mkono. But hizo matanda, okay, hizo missed opportunities pia zimefanya tume reflect on what we can offer.
Ndo najiuliza sasa, huyu jamaa amenikataza.
Yeah.
What might be the reason?
Yeah, true.
So from hapo unaji recollect, una work on your craft.
Yeah. Yeah, guys, there's a lot to mention. Tumepita time, but what can be your punchline for this for this first episode? Tukianza na aliyekubalika na wengi, Slimso.
Slim Soul. It's never too late.
Mm-hmm.
It's never too late. Don't give up. It's a journey. Kuna mingi, niseme zote ama. Kuna mingi sana. But kila kitu iko na beginning.
Yeah.
Kila kitu iko na journey na
In the
Na beninging.
experience yake. In the beginning.
beginning. Yeah, in the.
Yeah. So ni kukubali tu process. Yeah.
Ukiangalia to your journey from where we began, what inspires you ama what runs in your mind saizi ukiangalia where we are right now?
Naweza sema our consistency na persistence.
Yeah.
Zile wakati tunakatazwa kazi tungesema, ama tuachane na hii kitu, hii kitu si yetu,
Wacha ikae.
Yeah.
wacha ikae. I think hatungekuwa mahali tuko sahi. But consistency na persistence, critics zisikushtue. Hizo sasa ndo zinafaa zikusaidie. They should work, they should be as a stepping stone kuwa mahali to reach the next level. So anything unataka kuanza, you begin it, ichape with time. Ni kama mtoto. Mtoto akizaliwa si ana grow.
Yeah.
Huwezi pata mtoto na aanze kutembea.
Yeah, sure.
It's a process. So pole pole tu, things will work out. Na ni hayo tu kwa sasa.
Yeah, man. Guys, thank you so much for tuning into this episode. Hata sisi, we are learning from more from Akin. We decided to start. We had been procrastinating for a while. The environment was not so good, but tukasema iko nini? We, hiyo ni podcast ya wengine.
Konini.
Hiyo ni podcast ya wase wengine. But to be honest, it's been a long journey. A lot of discoveries on the way. There have been so many people who have held our hands, including our friends, our families. There are churches who believed in us while other established studios were there to offer better services. But it was all in good faith. And so if you feel inspired, finya ka like, finya hapo ka subscribe, tuandike ka comment hapo bana, how's been your Journey, when you began your creative journey, ama kama ni YouTube channel yako, whatever you're doing. How was the beginning and how are things this far for you? Without much ado, this has been TUJAV. Very first episode. Tunamaliza na tukisema nini?
Stay tuned. Story ni nyingi moto moto.
Sawa guys.
Tunafaa tuwaambie vile ya kuvuka border.
Hey, kwanza hiyo ni moto. Hiyo ni moto.
So we have a lot lined up for you guys.
Yeah.
So stay tuned, subscribe, hit the notification bell, na share this content.
Sure.
Yeah.
I think unafaa kusema tuko na episode ya how you should vuka border,
How you should cross a border.
how you should not cross a border, what is a border, and who is a border.
And
Seriously, tuko na content ya hizo categories zote. Because border yuko hapa. What is a border? Mi naweza elezea. How to cross a border.
Do's and don'ts.
Yeah, do's and don'ts.
Hey.
Msee, usihame Kenya. Kama uko ready kuvuka border,
tulia.
Tulia tu.
tulia pale pale. Guys, thank you so much. Meet you next time. Cheers, man.